Ni ndege aina ya Citation 5 ambayo imembeba mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu akiwa anaelekea Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya matibabu zaidi baada ya kupigwa risasi akiwa anarejea nyumbani kwake akitokea bungeni mjini Dodoma. Tundu Lissu ameondoka katika kiwanja cha ndege mjini hapa saa 6 usiku akisindikizwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa pamoja na mke wa Tundu Lissu. Viongozi mbalimbali wa vyama na serikali akiwemo waziri wa mambo ya ndani na katibu mkuu wa Wizara ya Afya pamoja na baadhi ya wananchi walijitokeza kumsindikiza Tundu Lissu. Akizungumza na MCL Matukio mara baada ya ndege hiyo kuondoka, mbunge wa Rombo Joseph Selasini anasema.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kuratibisha jambo hili mpaka hapa tulipofikia jioni hii ya leo. Lakini pili ni washukuru madaktari wa hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa sababu baada ya jambo hili kutokea walimpokea mgonjwa na walihangaika naye mpaka muda huu karibu saa 6 usiku tulipomuingiza katika ndege ambayo imempeleka nje ya Dodoma kwa ajili ya matibabu. Lakini pia nawashukuru wananchi wa Dodoma, mmeona jinsi walivyokusanyika pale hospitali ya mkoa na kwa uvumilivu mkubwa wakisubiri kupata taarifa ambazo zilikuwa zinatolewa mara kwa mara juu ya maendeleo yake na hata kumsindikiza mpaka hapa. Mheshimiwa Tundu Lissu amesafirishwa kwenda Nairobi kwa ajili ya matibabu nchini Kenya na amesindikizwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema ambaye pia ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Peter Msigwa, wakiongozana na mke wake kwa ajili ya matibabu. Na hatua hiyo imechukuliwa baada ya mazungumzo ambayo yalifanyika kati ya mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe pamoja na familia yake.